Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi, BILLNASS na Nandy, lakini vile vile Steve Nyerere na Mwijaku. Watu kama 6-7 hivi kwenye story moja, na wote tutaenda kuwazungumzia kila mmoja kwa engo yake. Sasa tunafahamu BILLNASS na Nandy tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka 2022 ndo siku ambayo imepangwa na kuna sehemu niliona kwamba imetangazwa kanisani kabisa kwamba bwana ndo siku ya kufunga ndoa kwake BILLNASS pamoja na Nandy. Tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka 2022 ndo siku ambayo ilitangazwa kanisani ya kufunga ndoa kwa BILLNASS pamoja na Nandy. Nadhani sasa kuanzia siku hile ilipotangazwa mpaka kuja kufika tarehe 16, mwenye malalamiko ya hapa na pale kwamba labda yeye amezaa na Nandy au amezaa na BILLNASS au hataki hiyo ndoa ifungwe kwa sababu gani gani, manake ndo kipindi chao sasa hiki kwenda kupeleka malalamishi. Kwa sababu kwa tangazo kanisani kwamba bwana hawa tarehe fulani ndo wanafunga ndoa, manake wanawapa muda wale watu ambao kidogo wana kipingamizi cha hiyo ndoa waende wakatoe vipingamizi vyao. Sasa katika harakati za kuandaa kamati ya michango za harusi pamoja na ushirikiano hapa na pale ili kuhakikisha kwamba mambo ya harusi yanaenda sawa, BILLNASS amekuja kumpost hapa Steve Nyerere, anakuja na kusema kwamba kamati ya harusi kwa kushirikiana na bibi na bwana harusi, anasema tumemteua rasmi Steve Nyerere kuwa mwenyekiti wa kamati ya harusi yetu. Harusi hashtag harusi tunayo. Unaona bwana. So anasema kamati ya harusi kwa kushirikiana na bwana na bibi ya harusi wamemteua Steve Nyerere kuwa mwenyekiti wa kamati ya harusi. Mwijaku akaja akasema kwamba pumbavu, mpumbavu, mpumbavu, mpumbavu wewe, pumbavu nne, mpumbavu, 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 mpumbavu wewe. Anasema BILLNASS, wacha masihara kwenye jambo la muhimu kama hilo. Mwijaku sijui kwa nini amemind hivi, labda yeye ndo alikuwa anataka kuwa MC. Kuwa MC, kuwa mwenyekiti wa hiyo kamati. Ameweza kumtukana kweli kweli BILLNASS, mpumbavu, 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 mpumbavu wewe. BILLNASS, wacha masihara kwenye jambo muhimu kama hilo. Kwa nini Steve Nyerere anakataliwa namna hii? Steve Nyerere kila sehemu anaoenda anaogusa design kama anakuta vizingiti ni vingi. Sasa huko pia Mwijaku yupo anasimama anasema mpumbavu. Naona bwana huyo akaja akasema kwamba ulitaka uchaguliwe wewe, hovyo, unaleta makasiriko hadi kwenye harusi za watu. Kwa sababu kwamba nyie vipi huyu? Vipi huyu? Mwingine akaja akasema Mwijaku kuna vitu vingine kausha. Hukuchanga huu kwamba hukuchunga huo tunaita ni umama. Okay. Mwingine akaja akasema kwamba Mwijaku wacha wivu, unatamani hapo ungeambiwa wewe. Kwa sababu kwamba Mwijaku ulitaka uteuliwe wewe na kiherere chako fyu. Kwa sababu kwamba Mwijaku wacha kutafuta kiki kwenye kila jambo, choko mmoja wewe. Kwa sababu kwamba Mwijaku akili zako nazijua mwenyewe. Kwa sababu kwamba Mwijaku wacha roho mbaya wewe kaka, kwamba wacha roho mbaya, wacha roho mbaya wewe kaka, anayemheshimisha mtu ni Mungu. Ulitaka upewe wewe na hiyo miguu yako ya upande upande. Mwingine akaja akasema kwamba Mwijaku ulitaka wewe nini? Kwa sababu kwamba mpaka hapo tayari ushapoteza sifa ya kupata hicho cheo. Kwa sababu kwamba Mwijaku wacha kufanya unajua, wacha kujifanya unajua kila kitu brother. Kwa sababu kwamba Mwijaku ndio shida ya kuwafollow. Kwa sababu kwamba Mwijaku wewe, kwani wewe ndio unaolewa hata kama unataka film. Anasema kwamba kuna wakati usijisahau sana kama na wewe ni mwanaume. Kwa sababu kwamba Mwijaku acha ujinga, au ulitaka kuwa wewe ndo mwanaume mzima, kwamba au ulitaka kuwa wewe mwanaume mzima mbea kama wewe. Anasema kwamba wacha acha upumbavu, Unatuzaririsha wanaume wenzio, mjinga mmoja wewe. Kwa sababu kwamba Mwijaku wewe, kwani wewe kwamba kwani wewe umewa I say sijui umewata. Umewata. Wamesema Mwijaku ndo msimamizi wa harusi yetu au hauna lolote wewe. Mwingine akaja akasema kwamba Mwijaku sasa brother, mbona hivyo? Anasema kwamba kwa hiyo kila kitu nataka upewe wewe tu, punguza makasiriko brother. So Mange Kimambi akaja akachukua hiyo habari na kuiweka kwenye app yake, alafu nakuja na kuzungumza kwamba bwana kiukweli ameweza kushangazwa sana na Mwijaku kuweza kutiririka matusi kama hayo. Anasema mpumbavu wewe, mpumbavu wewe, mpumbavu wewe. So Mange Kimambi anasema Mwijaku yeye ni mzee wa kupinga kila kitu, sio vizuri bwana. Kwamba Mwijaku yeye ni mzee wa kupinga kila kitu. Akienda huko kwa Harmonize na Kajala anataka yeye ndo atawale. Akirudi huko kwa BILLNASS pamoja na Nandy anataka yeye ndo atawale. Akienda kule kasoro tu kwa Zuchu, kwa Zuchu pia na Diamond yeye ndo anataka atawale kwa sababu anasema Zuchu sijui alileta taarifa kwamba Zuchu ana mimba ya Diamond, sijui ishafikia wapi jamani. Mambo ni mengi kweli kweli. Wakati tu ndo hautoshi. Nasemaga kweli kwamba bwana Zuchu ana ujauzito. Mwambino amepiga mimba mtoto hadi Jacopa. Mtoto hadi Jacopa amekesha anatapika. Sijui nini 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 nini. Mambo ni mengi kweli kweli, ni wakati tu ndo jamani hautoshi. So hapa Mwijaku anapinga kweli kweli kitendo cha kuchaguliwa. Kitendo cha kuchaguliwa Steve Nyerere kuwa ndo msimamizi wa kuwa mwenyekiti wa harusi ya BILLNASS pamoja na Nandy. Weka comment yako hapo chini, sitapita naona, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.